255 Tanzania. Karibu sana katika duru ya soka, karibu katika meza yetu ya michezo. Mimi ni host wako Amare na leo tunaenda katika viunga vya Jangwani kuitazama Dar es Salaam Young Africans baada ya kufanya vyema sana hapo jana jioni ilipokutana na Monastir katika kombe la shirikisho barani Afrika na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tunamuona kinara Kennedy Musonda anayeivusha Yanga kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kufuatia bao na assist aliyotoa siku hiyo ya jana Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitendo cha Yanga kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho kitawafanya kuvuna dola za Kimarekani 350,000 za CAF ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 800 ya Kitanzania. Musonda aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo ameendelea kuthibitisha ubora wake akiwa na vijana hao wa Jangwani kwa kuhusika kwenye matokeo muhimu ambayo yanaifanya Yanga kuwa timu ya pili msimu huu kutoka Tanzania kutinga robo fainali ya michuano ya kimataifa. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Zambia alifanya Yanga kwenda mapumziko ikiwa mbele kwa bao 1-0 alilofunga dakika 33 kabla ya kutoa assist kwa Fiston Kalala Mayele dakika ya 59. Hizi ni dondoo muhimu za mchezo huo wa kisasi kwa Yanga. Yaani inaonekana kwani ilikuwa na kumbukumbu ya kupoteza mabao 2-0 nchini Tunisia kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Mafanikio makubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni kuishia hatua ya makundi. Historia leo imeandikwa. Bao lililofungwa na Musonda la pili kwenye msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika, anashika nafasi ya pili kwa wafungaji wa Yanga nyuma ya Mayele mwenye mabao 3. Kwa mara ya kwanza Ibrahim Bacca alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Monastir kutoka Tunisia, huku akicheza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga ilipiga mashuti 7 kwenye lango la Monastir, huku 4 kati ya hayo yakilenga lango. Yanga iliotea mara 5 kwenye mchezo huo, huku Monastir ikiwa haijaotea hata mara moja, huku upande wa pili kadi za njano zikitoka 5, Mwananchi akionyeshwa 4 kati ya hizo. Yanga itamaliza mchezo wake wa hatua ya makundi dhidi ya TP Englebert Mazembe ikiwa ugenini, huku ikisaka uongozi wa kundi lake D. Kwa sasa wapo point sawa na Monastir wakiwa na pointi 10. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuingia timu mbili kwenye hatua za robo fainali ya michuano ya CAF. Ikumbuke kuwa Simba ilitinga jana juzi Jumamosi baada ya kuishushia mvua ya mabao 7-0 Horoya ya Guinea. Mambo yalikuwa si mambo tunaisema wakai Manchester United. Mambo yalikuwa ni moto na karibu sana wakati mwingine. Hii ni Amare Media na asante kwa kuwa nasi.